Leo kwenye Mtaka cha Uvunguni, safari yetu imetia nanga katika mtaa wa Nzuguni, ambapo tumekutana na familia ya baba na mama ambao ni watu wenye ulemavu. Safari yetu imeanza kwa kuzungumza na mama wa familia hiyo ambaye ni fundi wa kushona nguo, Bi Paulista Leso, ambaye ni mtu mwenye ulemavu. Mafanikio yake na hali yake ndiyo sababu ya Mtaka cha Uvunguni kufika kwake. Mwanzoni mwa kazi yake ya ufundi alipata shida licha ya kusoma na kufanikiwa kuhitimu, lakini wateja wengi walikuwa wana wasiwasi na hali yake. Ni jambo jema kuona mapambano yake, lakini Bi Paulista anatuambia ni aina gani ya cherehani anayotumia kwa ajili ya kazi yake ya ufundi licha ya kuwa ni mtu mwenye ulemavu wa miguu.
Na hiyo ndio changamoto kubwa haswa. Kwanza hata wakati nilipohitimu ufundi, nilipojifunza nikahitimu ushonaji, sikupata wateja kwa haraka kutokana na ile hali. Unajua kuna dhana potofu na zile mila potofu za kudharau watu wenye ulemavu. Kwa hiyo unakuta nimeweka cherehani pale nafanya shughuli zangu, lakini mtu anakuja anakuambia, dada samahani, fundi yuko wapi? Dada samahani, naomba fundi yuko wapi? Naambia fundi ndo mimi mwenyewe. Anakuangalia, mwingine anakudharau anakuambia nitarudi baadaye. Mwingine anakuambia haya, nishonee nguo yangu, unamshonea. Basi ndio hivyo, changamoto tumekutana nazo ni nyingi sana mwanzo. Lakini baada ya muda watu wengi walikuja kunizoea na wamenizoea kabisa vizuri, nikawa napata wateja wengi kabisa kipindi fulani. Wakati niko kule nilikuwa naishi kule Maili Mbili. Nimeishi sana Maili Mbili kabla hatujahamia huku. Kweli nilipata wateja wangu wengi pale Sabasaba, nilikuwa nashona nguo pale wanapodakisha mitumba pale kwenye mnada. Nimezoeleka kwa kweli, baadaye watu wakanizoea wakaniona ni mtu wa kawaida, ila mwanzoni ilikuwa ni shida kidogo, na kama hujajikubali kwa hali hiyo unaweza ukakata tamaa. Sasa kwa sababu nishajikubali, sikuona shida, kwa sababu ninakutana na mambo, kwa sababu kama unapojifunza elimu ya ujasiriamali unaambiwa ukiwa mjasiriamali unakuwa jasiri. Kwa hiyo utakutana na maswali ya kila aina, utakutana na majibu na ukubali kukosolewa. Ukikubali kukosolewa, ukikubali kuonywa, ukikubali kufanyaje, basi wewe ni mjasiriamali. Kwa hiyo unakuwa na ile lugha ya ujasiriamali, mtu akikudharau wewe unamjibu vizuri. Baadaye anakuja kuona kwamba umemtengenezea mtu kitu amependeza, basi anaenda kutoa taarifa kwamba yule ni mlemavu lakini amenitengenezea nguo na nimependeza.
Wakati mwingine amekuwa akitumia cherehani ya umeme, japokuwa gharama za nishati kwa juu zimekuwa zikimlazimu kutumia cherehani ya mkono zaidi.
Wakati mwingine natumia umeme hii hapa, natumia hii hapa ya umeme wakati mwingine natumia, lakini sana sana napenda kuitumia hii hapa sababu umeme unakuta ni gharama na nini, labda nikiwa na nguo nyingi za wateja ndo natumia hii hapa ya umeme, lakini kama na nguo chache tu natumia hii.
Bi Leso anasema kuwa yeye na mume wake waliamua kujituma zaidi ili kuondokana na neno utegemezi katika maisha yao na kuondokana na dhana ya watu wenye ulemavu ni tegemezi.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa kweli sisi ni walemavu kama unavyotuona, lakini tumejitahidi kujikwamua kutokana na ile hali ya umaskini ili tusionekane kwamba ni ombaomba au tegemezi. Kwa hiyo tumeamua kufanya kazi. Kweli mume wangu ni fundi kutengeneza viatu vya shule vya wanafunzi pamoja na viatu vya wengine, na vile vile na mimi ni fundi wa kushona nguo pamoja na kutengeneza batiki. Tuseme ni wajasiriamali kwa lugha nyepesi, wote sisi ni wajasiriamali. Kazi zetu za ufundi kama mlivyomuona mzee pale, wote. Kwa hiyo sisi ni mafundi. Tunamshukuru Mungu, kazi inatunufaisha, tumeondokana na ile adha ile ya kuonekana kwamba sisi ni watu wa kutegemea au ni tegemezi, kwa sababu kuna asilimia kubwa sana watu wenye ulemavu wamejikita kwenye masuala ya utegemezi, kutegemea ndugu labda au wengine hata kwenda kuombaomba, lakini sisi hiyo hali tumeikataa na tunajiita kwamba walemavu ambao tumejikubali. Hatuhitaji kabisa kuwa ombaomba wala kutegemea mtu yeyote. Tunahitaji kufanya kazi kwa mikono yetu ili jamii iweze kutuheshimu, na kwa sababu Tunafanya hiyo kazi na kweli tumeheshimika, hatuonekani kama walemavu wengine ambao wanaodharaulika. Najua kama huna kazi yoyote basi wewe ni mlemavu alafu unakata tamaa ya maisha. Inafika mahali watu wanakudharau. Wewe mwenyewe kwanza unaanza kujinyanyapaa, unakuwa tofauti, lakini ukishapata hiyo hali lazima uikubali na wewe mwenyewe ujikubali. Ukishajikubali unaishi maisha ya kawaida.
Anasema kupitia kujituma kwao imesaidia wao kuwasomesha watoto wao na kufanikiwa kujenga nyumba ambapo kwa sasa ndipo wanapoishi.
Tumenufaika kwa mengi kwa kweli. Tangu tumeanza kufanya kazi, maisha yetu yapo ya kawaida kama unavyoona. Kwa hiyo sasa hivi tuna watoto wetu na tumewasomesha. Na kama hivi unavyoona hapa sasa hivi tuna mji wetu wenyewe, hatujapanga. Tumejenga nyumba yetu kutokana na kwa ajili ya kufanya kazi za mikono. Tumenufaika kwa mengi kwa kweli, tunamshukuru Mungu.
Bi Paulista anasema baada ya kuondoka maili 2 ambapo mwanzoni walikuwa wanaishi na mume wake, amepoteza wateja wengi, hali ambayo ni changamoto katika kazi yake ya ufundi wa nguo.
Wateja kwa sasa kwa kweli sina wateja. Baada ya kuhamia huko nimewapoteza wateja wangu, na kutokana na vikwazo, usafiri unanipa changamoto. Nafikiri hata nyinyi wenyewe wakati mmetoka mpaka mmefika huko mmeona changamoto yetu ya usafiri ni ngumu. Na maana nikitoka hapa labda natamani niendelee kuwepo kule kwenye watu wengi. Lakini sasa kutokana na changamoto za usafiri, unajua usafiri wa huku Nzuguni bado ni mgumu. Haisi ni chache, alafu barabara zenyewe miundombinu. Na maana nikitaka kutoka hapa stendi huku kule kwenye lami inapoanzia ndo stendi kule tunaenda kupandia. Sasa kwa hiyo ninapotoka hapa nyumbani mimi nitumie usafiri wa pikipiki na ni gharama. Kwa hiyo maana mtu anaweza akaenda mjini kwa shilingi 2000, mimi nitatumia mpaka 7,000, 8,000 kwa nauli tu. Kwa sababu nitatoka hapa nyumbani kwa 3,000 mpaka pale barabarani. Nitapanda haisi kwa shilingi 400 mpaka Sabasaba. Nikifika Sabasaba tena sehemu ambapo ninapofanyia kazi inabidi tena nichukue usafiri mwingine wa pikipiki labda shilingi 1,000. Yaani mpaka jioni ikija ikifika nakuta nimetumia kama 7,000 au 8,000. Kwa hiyo nimeona bora niamue tu kubaki hapa nyumbani niendelee na wale wateja wangu wachache, lakini kwa kweli hali ya changamoto ya uchumi imeshuka kwa wakati fulani kwa kiwango kikubwa, kwa sababu wateja ni wachache. Kwa hiyo nilipata wateja wangu wengi pale Sabasaba, nilikuwa nashona nguo pale wanapodakisha mitumba pale kwenye mnada. Nimezoeleka kwa kweli, baadaye watu wakanizoea wakaniona ni mtu wa kawaida, ila mwanzoni ilikuwa ni shida kidogo, na kama hujajikubali kwa hali hiyo unaweza ukakata tamaa. Sasa kwa sababu nishajikubali, sikuona shida, kwa sababu ninakutana na mambo, kwa sababu kama unapojifunza elimu ya ujasiriamali unaambiwa ukiwa mjasiriamali unakuwa jasiri. Kwa hiyo utakutana na maswali ya kila aina, utakutana na majibu, na ukubali kukosolewa. Ukikubali kukosolewa, ukikubali kuonywa, ukikubali kufanyaje, basi wewe ni mjasiriamali. Wewe unakuwa na ile lugha ya ujasiriamali, mtu akikudharau wewe unamjibu vizuri. Baadaye anakuja kuona kwamba umemtengenezea mtu kitu amependeza, basi anaenda kutoa taarifa kwamba yule ni mlemavu lakini amenitengenezea nguo na nimependeza.
Licha ya changamoto hizo na mapambano hayo ambayo mengine amekuwa akiyatatua na kuyapatia ufumbuzi, Bi Leso ameiomba serikali kuwatengea eneo maalumu ambalo watafanyia biashara.
Mimi nilikuwa naomba serikali iweze kutusaidia kitu kimoja. Tutengee eneo letu maalum la kufanyia biashara. Kwa mfano kama hivi labda kungekuwa na eneo labda soko, si eneo la soko labda kama kule maeneo ya Sabasaba, tukapata sehemu maalum. Kwa hiyo hata ukitoka hapa nyumbani, yaani nakupunguzia ile gharama, naweza nikampata dereva bodaboda kutoka hapa hata nikamlipa hela ndogo kiasi kidogo, tukaelewana, akaweza akanipeleka, kwa sababu najua kwamba naenda moja kwa moja kwenye sehemu yangu ya kufanyia shughuli. Tofauti na sasa hivi sina sehemu ya kwenda kufanyia shughuli zangu, tofauti na kipindi kile. Kipindi kile nilikuwa nalipia pale. Sasa baada nilikuwa nalipia frame, baada ya kutoka kule nilipohamia huko basi. Sasa na frame sasa hivi zishapanda bei kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kututengea eneo. Tutengee eneo letu kabisa kwamba sisi ni walemavu tunafanya shughuli zetu. Kama huyu anashona, huyu mwingine anatengeneza viatu, huyu anafanya chochote kile. Walemavu tunamshukuru Mungu tumepewa vipaji mbalimbali. Wengi tu hawajielewi, hawajitambui kwamba wana vipaji.
Lakini tuna vipaji vyetu vya kufanya shughuli ndogo ndogo nyingi. Kwa hiyo tunakuwa naomba kama serikali inaweza kututengea eneo letu maalum. Unapoenda asubuhi unaenda kwenye sehemu yako mwenyewe, unafanya shughuli zako hapo, angalau inakurahisishia kidogo yani.
Bileso amewataka watu wenye ulemavu kujitambua na kufahamu kuwa wao wamebarikiwa uwezo tofauti.
Kingine cha mwisho ninachotaka kuzungumza kwa watu wenye ulemavu, naomba sana walemavu wajitambue na wajielewe, wajue kwamba wenyewe wanaweza, sio kwamba wanashindwa. Kwa sababu kuna walemavu wengine unakuta ana uwezo kabisa wa kusimama na kutembea, lakini hawezi kufanya kazi yote, anakuwa tegemezi. Kwa hiyo nawasihi walemavu watakaponiona sehemu yoyote, na hata kuna watu wengine ambao mtu anaweza ni mzima lakini anaweza akajifanya kama hawezi kufanya kazi yoyote, lakini anaweza. Kwa hiyo walemavu wenzangu, nawaomba kama mtaniona, mjitahidi kufanya kazi ili muondokane na ile ni aibu ya kunyanyaswa. Unapofanya shughuli zako hakuna mtu atakaye kunyanyapaa, hakuna mtu atakaye kunyanyasa. Kwa hiyo naomba walemavu wenzangu mjitahidi kufanya shughuli zenu, mtaishi vizuri kwa amani, hamwezi kulalamika, alafu ujitambue, alafu ujikubali hali yako imeshatokea. Mshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu asante kwa kunipa hali hii.
Huyo ni mama. Je, kwa upande wa mume wake ambaye ni mtu mwenye ulemavu aliyebarikiwa kuwa mbunifu na mtengenezaji wa viatu anayefahamika kwa jina la Nyange Bobo, yeye anatueleza safari yake na ilikuwaje kuanza kufanya kazi hiyo.
Kazi yangu ya kutengeneza ufundi wa ngozi, kwa sababu uzuri wenyewe mimi nilikuwa na ujuzi wa repair. Sasa fundi alipotuletea ule fundi kuja kunifundisha kwamba hakupata shida, amekuwa ni kazi rahisi ambayo tumejifunza kuchora ngozi, kudesign kwamba kiatu chetu kinatakiwa kiwe cha aina gani, kama ni cha kamba au cha lastiki au cha travota au buti, kwamba alivyotuelekeza mwisho wa siku ikaja kujikuta ni kazi rahisi, ni kazi rahisi. Yani kuchukua muda mrefu, ngoma tumejifunza ndani ya mwezi mmoja tu, ikawa nimejifunza vizuri na nimeweza mpaka sasa hivi ninaweza kutengeneza kiatu ambacho wanakiona hivi unavyoona, ndio kama sasa hivi ninatengeneza viatu.
Nyange Bobo anatuambia ni vitu gani alianza navyo katika kuhakikisha anafanikisha kazi yake inakuwa nyepesi ya ubunifu na utengenezaji wa viatu.
Sisi wakati tunajifunza pale, ule mdau ambaye ndio Wiso alituletea kama ufadhili tukiwa walemavu 47 tu, tukajifunza. Mwisho wa siku nikawa tunatengeneza pale, lakini mimi nikaona afadhali nisimame mwenyewe. Kuna mdau mmoja ambaye ni rafiki yangu kule kwa huko akanielekeza, akaniambia kwamba bwana, vipi, mbona kule uendi ukajifunza? Nikamwambia ninatumia nauli ndefu, alafu bado maslahi ni madogo, si unajua mambo ya kifundi. Akaniambia basi sasa nikusaidieje? Nikamwambia naomba mimi unisaidie mtaji kidogo ili niweze kupata vifaa. Basi akaniambia sawa, akanipa shilingi 300,000. Aliponipa 300,000 nikaanza kununua vitu vya vifaa vya kutengenezea, nikaanza kununua hii kasuku, hii inaitwa kasuku, nikaanza kununua, nikanunua nyundo, nikanunua haya hapa ya magongo haya, ila kwa jina la ufundi linaitwa laba. Niliponunua haya nilinunua pea 5, nikawa ninazo pea 5 na nanunua, nikaenda kununua na ngozi. Niliponunua ngozi nikanunua na gundi, nikanunua kuna kitu kinaitwa bango, alafu kuna topafu, alafu kuna folo. Nikanunua vile vifaa vyote, nikaja nikaanza kutengeneza. Siku ya kwanza ile pesa nilionunua nikatengeneza kama pea 12. Zile pea 12 kweli Mungu akajalia nikaenda kuziuza.
Nilipouza pea 12 zile nilipata, maana niliuza 15,000 15,000, nilipata shilingi 150,000. Nilipata 150,000. 150,000 ile nikaamua kufanyaje? Nikaamua kuipeleka tena dukani. Sasa nikanunua material ambayo sio vifaa tena vingine, bali nilinunua ngozi na gundi na vitu vingine, maana bango na top up imebakia, ila gundi na ngozi ndio nikanunua na soli nikanunua, nikaendelea kutengeneza. Basi nikatengeneza, akajitokeza mdau mwingine. Alipojitokeza naye akanisapoti tena, aliponisapoti akanisapoti kama shilingi milioni 1. Aliponipa ile milioni 1 nikaenda kuongeza tena nini last hizi hapa last, nikaenda kuongeza kwa sababu hizi ndio kipimo, bila hii huwezi kutoa kiatu namba mbalimbali, kwa sababu ilikuwa kuna namba ambazo ninazikosa. Sasa nikaenda kununua hizi. Nilipoenda kununua hizi, basi ndio nikawa nazo pea 15. Kweli nikaamua kuendelea. Sasa nikaona ni vema ikawa tumepata nyumba huku Dodoma kwa ajili ya kukaa mimi na mke wangu. Ikabidi nikamwambia basi tuhamie Dodoma kwa sababu Dodoma naona kule hakuna fursa ya nini ya watu kutengeneza viatu. Inabidi tuhamie Dodoma ili tukatengeneze tuhamishe na vifaa vyetu. Kweli mwaka 2020 mwezi wa 3 tulikuja hapa. Ndio tulipokuja ndio tukaweka kiwanda chetu. Kuna mdau mmoja akajitokeza akaja kutuona akatusapoti tena, ndio nikaongeza last hizi, nikaongeza na vifaa vingine, nikaweza kupata last. Sasa hivi ninazo pea 23, lakini bado inatakiwa niongeze ziwe hadi pea 21 kwa sababu ziko design moja moja, tunatakiwa design 4 kila kiatu mtu akivaa, maana kuna moka, ruengo na mkuki moyoni na nini, vipo design tatu kwamba inatakiwa utengeneze, alafu na za senti bado sina. Natakiwa nikipata tena pesa za kuendelea hapa niweze kufanyaje kuongeza ili niweze kutengeneza kazi yangu iweze kuwa sawa.
Katika safari yake kuna mapito mengi, mafanikio na mabadiliko yapo. Mzee Bobo anatuelezea mabadiliko hayo.
Mabadiliko yapo tokea nianze, kwa sababu nilivyoanza sivyo mpaka sasa hivi nilivyosema, nasema mabadiliko yapo. Hata yale mahitaji yangu ya mahitaji ya nyumbani, mimi na familia yangu, napata pesa ya kula, nauza kiatu, napata pesa ya kuishi mimi na familia yangu, na hata nyumbani kwetu tunapokaa pia tunakaa kwetu. Sio kwamba tumepanga, hapana, kwamba tuko kwetu. Nyumbani kwetu pale ilikuwa bado hata umeme hatujaweka, lakini Mungu amejalia kwa kupitia hapa hapa kazini nimeweza kuweka umeme nyumbani, kwamba bado mambo yanaenda vizuri, kwamba tunaenda vizuri. Kwa mabadiliko kwa ujumla yapo, japokuwa ndio bado sijafikia pale ninapohitaji kuwa kiwanda kamili, kupata watu na vijana wa kuweza kuwaajiri kuendelea nao, bado sijafikia hapo.
Hakuna maneno yanayoweza kufaa zaidi ya kusema familia ya Mzee Nyange ni miongoni mwa familia zenye ujasiri na uwezo mkubwa wa kukabiliana na changamoto za maisha. Ni wajasiri kwa sababu wameweza kupambana na kuhakikisha wanajitafutia maisha kwa njia halali, tofauti na fikra za walio wengi juu ya watu wenye ulemavu kwamba ni tegemezi. Na hii ni Mtaka cha Uvunguni. Msimulizi wa makala hii ni mimi Selemani Kudima.
Shukrani za pekee kwa Mariam Matundu, Emmanuel Wilson na George. Mpaka wakati mwingine.